Denarii for the day and sent them into vineyard. About 9 in the morning, he went out and saw others standing in the marketplace, doing nothing. He told them, "You also go and work in my vineyard, and I will pay you whatever is right." So they went. He went out again about noon and about 3 in the afternoon, and did the same thing. About 5 in the afternoon, he went out and found still others standing around. He asked them, "Why have you been standing here all day long, doing nothing?" "Because no one has hired us," they answered. He said to them, "You also go and work in my vineyard." When the evening came, the owner of the vineyard said to his foreman, "Call the workers and pay them their wages, beginning which the last one hired, going into the first one." Then the workers who were hired about 5 in the afternoon came, and each received denarii. Nisomee mistari hiyo ni mingi, lakini ningependa nisomee mahali pale. Nisomee kuanzia mstari wa kwanza. Yes.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima, uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari.
Fika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu unalinganishwa na mtu mmoja mwenye shamba aliyeenda kuajiri wafanye kazi katika shamba lake. Na maandiko inapeana mwelekeo wa watu walioajiriwa asubuhi, wengine saa 3, wengine saa 6, wengine saa 9 na wengine saa 11. Leo ningependa nifundishe dakika kidogo tu alafu tukamilishe. Maandiko inasema watu hao wote walipoenda kuajiriwa walikubaliana malipo ni dinari moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo Yesu akasema ya kwamba wafanyikazi hawa wote waliitwa, maana kulihitajika watenda kazi, ya kwamba shamba la mizabibu lilihitajika ili watu wakatekeleze kazi katika ile shamba, na hivyo wakajitolea kwa upendo, wakajitolea kwa utenda kazi, wakajitolea kwa rehema, wakajitolea, maana kila mtu alihitaji kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya kwamba kila mmoja alihitaji kufanya kazi, na hivyo katika ule utenda kazi malipo yakawa ni yale yale. Kisoma maandiko utaona Yesu akisema ya kwamba mambo haya yanafananishwa na ufalme wa Mungu, ya kwamba watu waliitwa ili waende wakahubiri. So sisi sote tuliitwa katika shamba la utenda kazi, na shamba tulioitwa katika nyumba ya Bwana ni shamba la imani na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba sote hatukuokoka kwa wakati mmoja. Kila mmoja alikuja kwa wakati wake, na Bwana alimlete kwa majira aliyojua ya kwamba na majira haya mtu huyu akipatikana atatenda kazi inayohitajika na inayokubalika. Huyu ambaye amepatikana saa 6 atatenda kazi kulingana na ile kitu Bwana alitaka itekelezwe saa 6. Aliyekuja saa 9, Bwana alijua ya kwamba na mtu huyu atakapoingia kuna kazi ya kutekeleza masaa ya saa 9. Mchana wa leo ningependa tukasemezane nini? Ningependa tukasemezane kuhusu utenda kazi katika nyumba ya Bwana. Tukasemezane kuhusu kutenda kazi katika madhabahu ya Bwana, maana sote tumeitwa. Bwana asifiwe sana. Wafanyi kazi ni wengi katika shamba la Bwana. Wafanyi kazi ni wengi katika madhabahu. Wafanyi kazi wanaohitajika ni wengi katika utenda kazi wa huduma. Lakini twaingia kwa majira yaliyo tofauti. Watu wanaopatikana na waliepatikana wa kuanzisha huduma wakubali tuende na tutembee pamoja. Wengine watakao kuja kwa majira, hatua zimekuja, wakubali na wapokelewe kwa upendo na kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kazi ambayo ipo, maana kama kazi wale walioitwa asubuhi wangemaliza kazi, hakungekuwa na haja ya watu wa saa 6. Bwana asifiwe sana. Kama wale waliokuja saa 6 na saa 9 wangemaliza kazi, basi watu wa saa 11 hawangekuwa na haja ya kuchukuliwa. Lakini kwa sababu kulikuwepo na kazi ya kila mmoja katika shamba la Bwana, palikuwepo na kazi ya kila mpendwa katika wito, kuna kazi ya kila mfanyikazi, kila anayeokoka kuna kazi yake katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mpendwa anayekubalika na kila mpendwa anayepokelewa, kila ndugu na kila dada kwa majira yake anaokuja kanisani, wacha akapate kazi ambao Bwana amehifadhi kwa ajili yake. Maana tumeitwa kama wafanyi kazi katika shamba la Bwana, na hivyo shamba la Bwana lina kazi mingi. Ni vile hatujajipeana kuitekeleza na watu wa kuimaliza bado hawako, wanahitajika, na ndiyo sababu tunastahili kutoka na kwenda kutafuta watendakazi katika nyumba ya Bwana. Wacha kurejea nyuma na wacha kukasirikia wengine wanapoanza kuingia. Ati mwingine amekuja saa 9, wewe uliingia asubuhi, unaanza kukasirika. Unakasirikia nini? Bwana asifiwe sana. Mwenye shamba anajua anahitaji mfanyikazi wa saa 9. Mwenye shamba anajua anahitaji mfanyikazi wa saa 3. Anajua kila mmoja ana majira yake. Kile ambacho kinaleta tatizo na kinafanya tuwe tatizo ni kwa sababu sasa tunapoingia katika kazi, badala ya kufanya kazi kulingana na roho, tunataka tufanye kazi kulingana na experience. Unasema mimi nilikuja kitambo, unajua hii ninajua sana, wewe ulikuja juzi hujui, wewe uelewi. Masaa ya kulima ikifika, achia kila mtu alime. Bwana asifiwe sana. Na hivyo vile watakavyofanya ile kazi, wacha waitekeleze kulingana na vile neema ya Bwana itawawezesha. Wacha watekeleze kulingana na vile neema ya Bwana itakavyofunuliwa katika maisha. Wacha watekeleze kulingana na vile hatua za Bwana zinafunuliwa katika maisha yao. Wacha kuleta competition. Bwana asifiwe sana.
Inawezekana ndio umekaa kanisani miaka mingi ama umekaa katika wokovu miaka mingi na mtu mwingine aokoke na afanye kazi mingi kukuliko. Inawezekana ukute umetokea na mwingine atokee na afanye kuliko wewe, maana Bwana alijua ukifikisha hii kazi mahali fulani utahitaji kuondoka ndio mwingine aingie, utahitaji kupewa support ya kutekeleza ndio jioni ifike. Itahitajika mtu akasimame katika ile hatua. Na hivyo kwa sababu tumeingia katika wokovu, tumeingia katika imani, tunahitaji kujua ili shamba la Bwana tulioitwa, hatuwezi maliza kazi iliyo ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika shamba hili la Bwana ambao tulialikwa tuwe watenda kazi, mimi na wewe hatuwezi kumaliza hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Hata tuhubiri miujiza itendeke na kutendeke mambo makubwa, hata tusimamishe mvua na tusimamishe mawimbi, hatuwezi maliza. Bwana asifiwe sana. Utakuta mwenye shamba anaendelea na kuajiri watu. Bwana asifiwe sana. Utakuta mwenye shamba anaendelea na kuajiri watu, maana anajua kusudio na lengo lake ni kwamba ikafanyishwe kazi, ni kwamba ile neema ikafanyishwe kazi, watu wakafanyishwe kazi. Na hivyo tunapopata watu waliyetangulia wasikue kisingiti kwa wale wanaokuja majira ya jioni. Bwana asifiwe sana. Ukisoma maandiko hayo hapo chini utaona wale walioingia asubuhi walipopewa dinari moja walianza kuteta, wakasema sisi tulikuja mapema na hawa walikuja baadaye, hawa wamekuja majira ya jioni. Wakaangalia ni wapi, wakaangalia, wakaanza kuteta ya kwamba sisi tulikuja mapema, unajua sisi ndio tulitangulia, unajua sisi tulikuja kitambo, na mbona unatulipa pamoja na wale wengine ambao walipata jioni, wamekuja saa 11. Sasa wakaingiwa na matatizo. Wapendwa, kinachotusumbua ni hayo matatizo ya kunungunikia ya kwamba wale wamekuja nyuma tunataka wasilipwe vile tulilipwa, tunataka wasipate neema ile tulipokea, tunataka wasipate miujiza tuliyepata, tunataka wasipate ukombozi tuliyepata. Hapana, ondoka kwa njia. Mwenye shamba anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeupata huo mstari? 12. Say those last have spent but 1 hour, and thou hast made them equal unto us, who have borne the burden of the day and scorning it. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kuuliza, kwa nini utulinganishe na wale walikuja? Bwana asifiwe sana. Sio katatizo tuko nayo hata kwa makanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio katatizo tuko nayo kwa makanisa Sababu tukienda unaanza kusikia pastor anafuatilia huyu, unaona pastor, sisi ndio wa kitambo, sisi ndio tunastahili kuwa laini ya kwanza.
Mingi sana.
Pastor akijaribu kusema hata huyu nimeona ako na kibali, unakuta kuna tatizo. Hiyo matatizo yamejaa makanisani kwa sababu wale walioajiriwa mbeleni wanaona ni kama wako na haki kuliko wale wameajiriwa majira ya jioni. Bwana asifiwe sana. Mwenye shamba ndio alijua majira ya kuajiri watu, sio wewe ni chombo. Bwana asifiwe sana. Na chombo kifanye kazi kulingana na vile kilivyoneemeshwa na vile kilivyowezeshwa. Wapendwa, tumekuwa na malalamiko mengi ya kwamba tunaona watu ni kama hawajaokoka vizuri. Unaona mtu amekosea ka kitu kadogo, sasa unakuta imekuwa ni vita kubwa, nasema ako na pepo ashindwe milele. Sasa shida ni nini? Si mjue tumekuja na bado hatuja kujua kulima, na pia ujue kuna wale wamekuja kulima kibarua. Kibarua. Bwana asifiwe sana. Si ya kwamba wamekuja shambani sababu ni shamba, wamekuja kibarua. Watu wa kibarua wanalimanga wakifunika. Wanakata kisehemu wanafunika ingine. Wanakata kisehemu, wanataka wamalize haraka ndio wapate mshahara. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika maisha ya wokovu, unapata katika imani, kwa sababu tunawezekana iwe kuna watu wamekuja kibarua, let you accept them, maana hujui baada ya kumaliza kibarua yao ni namna gani. Bwana asifiwe sana. Hiyo maisha inifiche, na kwa sababu kazi tunaotekeleza si yangu na si yako, maana mahali hapo ndipo wokovu unaanza. Hapo ndipo wokovu unaanzia, ya kwamba tumeitwa katika shamba la Bwana. Mimi nimeitwa katika shamba la Bwana, nimeitwa nikahubiri. Wewe umeitwa katika shamba la Bwana, umeitwa kama mwimbaji. Mwingine ameitwa katika shamba la Bwana, ameitwa kama mwombezi. Mwingine ameitwa katika shamba la Bwana, ameitwa kama mtu wa kuja kutia watu wengine moyo. Mwingine ameitwa katika shamba la Bwana akuwe kama nabii katika nyumba ya Bwana. Na usitake atoe unabii saa 12 na moja kuja. Siongojee watu wakuje, si atatolea mahali Mungu anasema. Bwana asifiwe sana. Kama ni mwinjilisti, utapata aliyeitwa kama mwinjilisti ataenda akitafuta mioyo akileta katika nyumba ya Bwana. Sasa usianze kunungunikia ama kulalamikia ama kuona mmoja akitenda kazi alafu unaanza kushikwa na kinyongo, unaanza kushikwa na wivu. Anafanya ndiyo ajipendekeze, analete watu ndiyo aonekane hakuna bidii, anajitolea ndiyo atambulike. Hapana, wacha kila mtu afanye kazi ile yake. Wewe wacha kuingililia kazi za watu. Bwana asifiwe sana. As long as si wewe umewaajiri. Bwana asifiwe sana. Sisi zote tukienda tuajiriwe kwa kampuni moja, utashinda kwa bosi. Ukienda unakimbia, unaenda kwa bosi, namwambia nimeona ni kama hawalimi vizuri, unakaa kaa unarudi, unakuja unamwambia, unaona nimeona mmoja amesimama amejishika hivi, unakaa kaa unarudi, unakuja unamwambia, unajua bosi, kuna mmoja amekaa chini ya miti, hata mwingine amechukua muogo. Sasa wachana na hiyo maneno yako, kazi zako sio hiyo. Fanya chenye kililetwa utekeleze. Bwana asifiwe sana. Maana au kuitwa kazi ya kuripoti, uliitwa kazi ya kulipa. Bwana asifiwe sana. Tatizo ni kwamba tumekuwa reporters badala ya kuwa workers. Bwana asifiwe sana. Tumefanyika kuwa reporters, tukienda katika shamba badala ya kwenda kufanya kazi iliyotupeleka shambani, unakuta tumeenda kupeleleza ni akina nani hawafanyi kazi vizuri. Wapendwa, ondoka katika mipelelezano na machunguzo. Kile unachosema ukiambia mwenye shamba, hata akiita huyo mtu alikuwa anajua atakuja kufanya hivyo. Kwa hivyo wewe wachana na mwenye shamba, atajua vile atalipana na mfanyikazi wake. Kwa nini unaingililia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata mtu amejitolea, when we come to the house and when we enter to salvation, tunapoingia katika wokovu, sasa tuache kushinda tukifuatilia watu wali, yaani tukipeleleza matendo. Tuache watenda kazi. Yesu akasema wacha ngano na inaitwaje hiyo ingine? Magugu yamee pamoja, mwenye shamba atakuja. Mfanyikazi mwingine kimbelembele akakimbia akamwambia Bwana, hapana, wacha tung'oe magugu. Hii ni ripota, usifikirie ni mtu mwingine. Huyu ni ripota, alikuwa anapeleka ripoti ati tuende tung'oe. Akaambiwa wewe, wacha sikuwe pamoja. Kwa nini alisema wacha ikuwe pamoja? Maana mwenye shamba aliona huyo si mfanyikazi, ni ripota. Akajua ripota, wewe na ripoti zako, rudi shamba. Na hivyo itahitaji turudi kwa kazi tuliyoitiwa. Bwana asifiwe sana. Maana tusipotembea katika ile njia ambao tumeitwa tukatekeleze, nyakati nyingi tunasimamishana kwa njia. Nimeona wapendwa wakisimamishana kwa njia. Nimeona wapendwa waliokoka wakifika kiwango cha watu kukaa chini na kuachana na wokovu. Si kwa sababu walistahili, hapana, hawakuelewa ile kazi waliitiwa, waliitwa waendeleze kazi. Wao walienda kufanya kazi ya ripoti.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambia jirani, mwangalie, mwambie jirani, haujaitwa kama ripota, umeitwa kama mfanyikazi.
Amen.
Fanya kazi yako. Hata ukiona wamesimama, we lima umalize kwako. Mwenye shamba akija akute hawajamaliza, atajua jinsi ya kuwafanyia kazi, atajua jinsi ya kuwalipa. Wewe ukiona wameacha hata wamechukua, wamechimba miogo wanakula hapo tu, wamesimama wanakula wakiongea, wewe wacha wakule miogo yao, wachana na hao watu. Mwenye shamba anajua. Si akiajiri watu alijua kuna miogo? Si akiajiri watu alikuwa anajua kuna miwa? Si akiajiri watu alijua kuna matatizo? Si alijua kuna masengenyo? Si alijua kuna watu wasio wa njia hii? Si alijua kuna watu wengine wako na kiburi? Wewe wachana nao, wacha kuchimba. Tena naona siku hizi anakuanga na maringo sana, hata atakangi. Wewe wachana na maringo ya wenyewe. Ile mzigo hukupewa au usibebe. Bwana asifiwe sana. Maana kama kuna yule alipewa mzigo, kama alipewa kazi, si mwenyewe alikuwa anajua kuna maringo. Alijua hiyo maringo kuna mahali itasaidia katika ile kazi. Bwana asifiwe sana. Akiwa anahitaji, alijua huyu mtu mwingine ni mvivu, hafanyangi chochote, huyu ni mvivu tu. Alijua kuna kazi ile huyo mvivu atafanya na atasaidia naye. Bwana asifiwe sana. Na ningependa nikwambie watenda kazi wote na washirika wote, they are of great value. Bwana asifiwe sana. Hawa wapendwa wote unaowaona hapa kanisani na kila ndugu na kila dada, wote ni wa great value. Ni vile hajafika wakati wake wa kufanya nini? Wa kutenda kazi. Akifika wakati wake, you will love that person. Utampenda. Bwana asifiwe sana. Utapenda kazi anaoitekeleza, kwa sababu nilitamani. I loved that. Ya kwamba kila mtu apewe a conducive environment to do the work that God has given him to do. Kila mtu apewe mazingira yaliyo bora, apewe nafasi iliyo bora. Usisikie mtu akishuhudia useme sasa hii kushuhudia yake hata hiyo hakuna kitu hapo alikuwa anasema. Hapana, hiyo kwake ndio anasikianga ndio kitu. Wacha kusikia wewe unasikia si kitu, that is something. Bwana asifiwe sana. We have to encourage each other. We have to put ourselves in order that we may fulfill the work of the kingdom of God, and God will bless us. Tusimame.